Today's video was sponsored by Nicholas Gudua Gishuki of the United States of America, a true patriot and a Kenyan nationalist at heart. Stand by for debrief in 3, 2, 1. I've seen a disturbing video of Aaron Cheruiyot saying that they are the ones who coached Gachagua on what to say in Mlima Kenya. Here's a tape.
Wachana na hiyo Kenya ambaye ule mwingine mtu muongo wa fitina na maneno mbaya mbaya anaendesha. Na unajua baya yake, sisi ndio tulikuwa walimu wake. Na anajaribu kutumia ile ukora yenye tulimfundisha ati kutumia kwetu sisi. Unajua hiyo lugha anaongea, sisi ndio tulikuwa tunamfundisha, namwambia basi enda sema hivi hivi hivi. Uhuru Kenyatta akaogopa mpaka hakuenda Mount Kenya. Sasa wewe unachukua ile script mwalimu akufunza, unataka kutisha naye William Ruto ambaye alikufundisha. Wewe fanya hesabu ya juujuu bana. Wacha kuwa mtu reja reja na hesabu ya jua kali. Ile script anajaribu kuimplement. Sisi wenyewe ndio walimu wa hiyo script.
And Riggy G recently confirmed what Aaron Cheruiyot is saying. We also have that record.
Na ukiona Ruto wajumbe wakiongea, yeye ndiye amekuanga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu. Kikarwana hapa kende kitu kasigana. So unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku nyingine ameenda amesema huyu anasema shares is primitive and progressive. Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee akitendawili tangaza hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu. Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimpata nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo mengine.
Now, in this video, I want us to look into why the utterance by Aaron Cheruiyot reduces him to a Zani. And with no further ado, let's get after it. Number one, by admitting that they gave Gachagua scripts to read that were all anti-Uhuru during elections, will the people ever really trust Kindiki or any of the other Mlima Kenya leaders in regards to their outbursts towards Gachagua? Because at this point in time, anything they say, people will believe it is Ruto who's giving them scripts to go and read. No one trusts Ichung'wah, no one trusts Kawanjiku, Karen Nyamu, or even Kindiki himself. We now know that the president writes scripts for his people to go and read. And the reason he couldn't work with Gachagua, it's because Gachagua refused to read those scripts. He read them day 1, 2, 3, 4. He noticed he's becoming more and more unpopular. Unajua rais wetu ni narcissist. Kama yeye hapendwi, hafurahii wewe ukipendwa. Na akiona pia wewe haupendwi, you become friends. Murkomen has been milking this year in, year out. Amesoma Ruto to the letter, to the T. Anajua rais akichoma, choma zaidi. Watu wakiachana na rais waanze kukutusi vile ati alisema ananunua mshipi ya 50,000, sijui kiatu ya 200,000. The president loves that. You're giving him air to breathe. Sasa ametolewa tai kwa shingo. So when Gachagua couldn't follow script, alitolewa. Long story short, nobody trusts anything the president's allies says. Yeye ndo anaandikia watu hizo script, anawapatia wasome, including Ichung'wah lecturing Natembeya in Bungoma County during Wetangula's mother's funeral. Hiyo yote ni mambo yake, and now everybody knows. So Cheruiyot asaidii rais. This is the exact definition of a Zani if you ask me. Number two, Cheruiyot's utterance paired with Riggy G's confession confirms that Gachagua's impeachment was utterly unjust, because the same things they impeached him for are the exact same things that the president told Gachagua to talk about. Ruto told Riggy G to talk about shares, and then akakimbia kule Nyanza kuongea the opposite. In fact, we have the tape from the archive. Here it is.
It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right, that is not correct, and I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation. Tunaelewana jameni? Mnasema tuungane? Na mtu asidhulumiwe kwa sababu ya mambo ya siasa. Siasa si ni mashindano?
Huyu jamaa aliseti Gachagua mbaya sana, but as we all know, if you live by the sword, you shall also die by the sword. Hii utapeli na conmanship yenye tunaona ni kama Raila ndo atalipisha pale 2027. Just wait for it. Malipo ni hapa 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 hapa. No one is going anywhere. Right here, before 2027, you'll see it. Nonetheless, let's see what Kenyans on X had to say about Aaron Cheruiyot's unfortunate remarks, and I quote, Mjukuu wa Mau Mau said, "These Ruto minions have faster mouths than their brains. He thinks he's castigating Gachagua, but is in fact confirming Gachagua's point that William Ruto ran a false narrative against Uhuru Kenyatta in 2022. He reminds me of Sholei, ukisema toa Gachagua ninamtoa. P-brained." Guchu wa Makara Jr. said, "Mtu ako na akili kama hii bado atachaguliwa tena." Victor Rob said, "This one must have cabbage for a head, bure kabisa." Jimmy Mwandawa said, "These are real dimwits." Kenyan lady said, "They are all riled up. Keep speaking, Riggy G." Mzee Kijiji said, "Someone take the mic from this fool. This is a confession." Msena Mwangombe said, "Aaron is accepting that they are a lying government." But what say you guys? Do drop me your own comments in the comment section below. I'll do my best to read them and to give you a response. And in the event you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.